Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa salama wa baadi. Ndugu wana darasa, ndugu Waislamu, leo pia ni siku nyingine ambayo tunaendelea na darasa letu kama tulivyojipangia. Kabla sijahudhurisha mada, jana tuliondoka na mambo mawili. Tuliondoka na habari ya maji kwenye eneo letu la shule na habari ya choo. Taarifa hizi tutazitoa wakati wa kipindi cha kupea taarifa za habari, kwa sababu itakuwa ni habari ambayo yenye kuchangia. Kwa hiyo kule ndio tutakapoleta hiyo taarifa. Mada yangu ya leo tuongea pia kwa muda mfupi ili iwe ni mada shirikishi. Napenda sana mimi tuwe tunazungumza pamoja. Mada hii itatoka katika sura ya 5 aya ya 3 na aya ya 4. Anaifahamu Qur'ani achukue msahafu. Twende pamoja. Surati Maida ambayo ni sura ya 5 aya ya 3 na aya ya 4. Katika aya hii Mwenyezi Mungu mtukufu ameeleza kunako vichinjwa ambavyo ni halali na haramu kula. Mada yangu itasema wanyama walio haramu kuliwa na Waislamu. Wanyama walio haramu kuliwa na Waislamu. Rejea Qur'ani tukufu sura ya 5 Maida aya 3 kwenda mpaka aya ya 4, utakuta habari hizi. Allah mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuiumba dunia na kuumba watu, kumuumba Adamu na Hawa ama Adamu na Eva, Allah mtukufu aliwawekea sheria. Aliwekea sheria namna gani wataishi kwenye ulimwengu huu, ni vitu gani ambao wameruhusiwa kula na vitu gani ambavyo wamekatazwa wasile. Sasa mwanadamu hakuachwa aishi hivi hivi tu. Allah mtukufu alimwekea sheria, alimwekea utaratibu. Na ndio sababu hata katika nyumba zetu, makazini kwetu, katika nchi zetu kunakuwa kuna sheria. Haiwezekani ikawa ofisi, ikawa nchi, ukawa baba nyumbani huna sheria. Tayari utakuwa na mapungufu ya kiuongozi kwenye familia yako. Ndio maana nchi zina katiba. Sasa katika sura hii Maida, Allah anasema hurrimat alaykum maitat wadam wa lahmul khinzir ma uhilla li ghairi llah wal munkhaniqat wal mawqudhat wal mutaraddiyat wan natihat wama akala sabu illa ma dhakaitum wama dhubiha ala nusbi wa tastasqimu bil azlam dhalika fuskun. Kuna wanyama kama aina 7 hivi Allah mtukufu amewafanya kuwa ni haramu kwetu Waislamu. Allah ameanza kwa kusema hurrimat alaikum, mmeharamishiwa Waislamu, ni haramu kwa Muislamu. Hurrimat alaikum, ni haramu kwa Muislamu aliyetamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, ni haramu kwake kula ifuatavyo. Cha kwanza, almaitatun, mzoga. Mzoga, nikisema mzoga ni lugha nyepesi sana, haitakiwi kuweka wazi. Mzoga ni haramu kuliwa na Muislamu. La pili, wa damu, kula damu au kunywa damu. Damu inaweza ikaliwa ama ikanywewa. Inaweza ikanywewa kama kimiminika, inaweza ikaliwa kama chakula. Unaweza kujiuliza, damu nayo inaweza ikaliwa? Ndiyo, damu inakaushwa.
Ukienda kule mikoa ya Arusha, damu inakaushwa, inakuwa kama chapati, inakuwa kama biskuti. Damu inakaushwa na inatunzwa hata mwaka wakati, yani inatunzwa, inahifadhiwa damu kulingana na makabila yao ambapo hawana dini. Kwa hiyo cha pili, Waislamu tumekatazwa kula damu, iwe kwa kula ama iwe kwa kunywa. Maradhi mengi yanapimwa kwenye damu. Kwa hiyo damu, Allah Mtume amesema damu ni haramu. Akasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika aya hiyo, wala hamul khinzir, ni haramu kula nyama ya nguruwe. Alisema imamu eti kuna Waislamu wanakula nguruwe. Unajua imamu akisema baya anakuwa na ushahidi. Imamu anaweza akasema tu hovyo hovyo. Anapokea taarifa nyingi. Sema kuna Waislamu bwana wanakula kitimoto, fa billahi min dhalik. Sasa anasema wala hamul khinzir, ni haramu kula nyama ya nguruwe. Nguruwe anapotajwa nguruwe, rafiki yake huwa ni mbwa. Yaani nguruwe akitajwa katika hadithi ama katika aya, wa pili yake huwa ni mbwa hata kama hajatajwa. Kwa sababu gani? Yanayotia unajisi, yale yanayoondoa unajisi wa nguruwe ndio hayo hayo yanayoondoa unajisi wa mbwa. Kwa hiyo hiki ni kitu kimoja. Anasema la nne, wa mauhilla li ghairi llah, na kile kilichochinjwa si kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Nitarudia tena, wa mauhilla li ghairi llah, na kula kilichochinjwa si kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana sisi akija Mkristo sisi hatuli. Hatufanyaje? Hatuli, sababu yeye ana Mungu wake. Li ghairi llah, kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kilichochinjwa si kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, sisi hicho hatuwezi tukala. Mnyama wa tano, walmunkhaniqat, mnyama ambaye aliyekufa kwa kukaba koo, yani anakabwa anafika shingoni mpaka anakufa. Kuna baadhi ya washirikina katika mambo yao ya kitiba wanafanya hivyo. Yule mnyama anakamatwa tu, anafinywa shingoni, anapigwa kibini mpaka anakufa. Huyo ni haramu kula. Allah akasema wal mawqudhat, na mnyama ambaye aliyekufa kwa kupigwa, labda amepigwa fimbo, amepigwa mawe, amepigwa kitu gani mpaka akafa, huyo mnyama ni haramu kula. Allah akasema walmutaraddiyatu, na mnyama ambaye aliyekufa kwa kuanguka, yani alipata kizunguzungu akajipiga chini pap, wakati unafuata kisu ndani unakuta alikwisha kufa. Unasema haiwezekani bwana, ngoja nimmalizie tu. Wamutaradiyatu, mnyama aliyekufa kwa kuanguka. Kuna maradhi ya wanyama wa aina hii, nadhani Bilali anajua. Eti Bilali? Wafugaji wanajua. Sasa mnyama huyu ni haramu kula nyama yake. Anayefuata Allah anasema wanatihat, na mnyama aliyekufa kwa kupigwa pembe na mwenzake. Yani wanapigana wanyama wawili, mnyama mmoja akamshindia mwenzake kwa pembe hivi akamchoma pembe au vinginevyo, mnyama yule akafa, aliyechoma pembe ile akafa, huyo pia anakuwa ni kibudu. Allah anasema huyo ni haramu kuliwa na Muislamu. Mnyama mwingine Allah anasema wama akala sabu, na mnyama aliyeliwa na wanyama wakali. Mnyama, mabaki ya mnyama aliyeliwa na mnyama mkali. Fisi ana tabia kuingia kwenye mazizi yetu, anakata hiki na hiki, anaondoka na nusu, anabaki na nusu. Ile nusu iliyobaki ile ni kibudu, hauwezi kula. Lakini kama ataondoka na mkono, unatoka hivi unakuta mbuzi bado anapiga piga miguu mzima, ukamchinja, ni halali kula. Kama ule mkono atakuwa hatua mbili aliuacha akaenda fisi akaenda zake, ule mkono utakuwa ni haramu kula, ule ambao waliokimbia nao akauacha njiani.
Sababu ule haukuchinja ule wewe, fisi ndio alichinja. Anasema illa madhakaitum, ila wale wanyama mliowahi kuwachinja kabla hawajafa baada ya kuliwa na mnyama. Illa madhakaitum, ila wale ambao mliwawahi kuwachinja. Amekuja fisi amemkurupua mkondoo yule, ukatoka ndani, fisi akaondoka, lakini bado yule kondoo ni mzima, ukamchinja, huyo ni halali kuliwa. Allah anasema wamadhubiha ala nusubi, na ni haramu kula kilichochinjwa kwa ajili ya matambiko. Yaani watu wanafanya matambiko yao yale na nini, babu alikuwa hivi, shangazi alikuwa hivi, tunamchinjia leo. Kwa nia hiyo ni haramu kula nyama ile. Wamadhubiha ala nusubi, na aliyochinjwa kwa ajili ya matambiko, mambo ya mizimu, ni haramu nyama ile, kwa sababu ni ya ushirikina. Allah akasema wa antastaksimu bil azlam, ni haramu vile vile kwenda kupata habari kwa njia ya kupiga ramli. Ni haramu kupata habari, kujua habari kwa njia ya ramli. Mwishoni Allah kafunga akasema dhalika fuskun, huo ni uchafu, hiyo ni dhambi. Ndivyo Allah alivyotaja hao wanyama ambao ni haramu kuliwa na sisi Waislamu. Mwishoni mwa aya ile kabisa Allah akasema faman ibturra fi makhmasatin ghairi mutajanifin lilithmi, anasema ama yule aliyeshurutishwa, ama yule Muislamu aliyeshurutishwa, aliyelazimishwa kwa njaa ama kwa namna yoyote ile, akala mmoja katika hayo yaliyokatazwa bila kupenda, basi huyo hana makosa. Ama yule manibtura fil makhmasatin ghairi mujani fil ithmi, ama yule Muislamu atakayekula moja katika hivyo vilivyozuiwa kwa kushurutishwa, kwa kulazimishwa, kwa hali alionayo, kwa njaa ama vinginevyo, si kwa sababu ya uroho alionao, basi Allah anasema huyo hana makosa. Miaka ile kuanzia ile karne ya 6 kuendelea, bado hakuna vyombo vya usafiri. Watu walisafiri kwa miguu ama kwa wanyama. Kwa mitihani kama ile, njaa imempata njiani, njaa ya kuondoa maisha yake, akutana kuna mnyama njiani aliyekufa kibudu, ili kuweza kuokoa maisha yake. Sheria ya Uislamu imemruhusu kula kwa kipindi hicho, sio kipindi hiki cha sasa. Kwa kipindi kile ameruhusiwa kula, na akila asichukue akiba, kama nibebe na hii hapa nitalia kule nikifika kule nyumbani. Hapana, hiyo ni dharura. Atalia pale pale, kilichobaki atakiacha hapo hapo, hatachukua akiba, na wala asiseme kule aendako kwa bana mimi njaa itakuniua bana nikakutana na kitu fulani nikala. Hapana, iwe ni siri yake yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo ambavyo Allah mtukufu anavyoelezea kunako habari ya wanyama hawa ambao ni haramu kula kwetu sisi Waislamu. Anasema inayofuata, anasema yasalunak madha uhilla lahum, kwamba ya Muhammad, wanakuuliza watu wako wamehalalishiwa kula vitu gani? Kama kul, sema uhilla lakum twayibat, mmehalalishiwa kula vilivyo vizuri, kula vilivyo vizuri vyenye manufaa ya kiafya. Hapa ndipo kuna habari ya sigara, kuna habari ya bangi, kuna habari ya mirungi, kuna habari ya mambo mbalimbali, viroba kadhaa ndio vinatajwa hapa. Hivi ni vitu ambavyo vinaathiri afya. Uhilla lakum twayibat, mmehalalishiwa vilivyo vizuri, vizuri ambavyo vina manufaa katika mwili wa binadamu, vinaingiza protini mbalimbali, vinaingiza manufaa mbalimbali ya kiafya, ndiyo vilivyo halali. Lakini vile ambavyo Vionekana vina madhara ndani yake, hivyo vyote ni haramu. Allah akasema wama lamtum min jawarihi mukalibin yualimuhunna mimma alamakumullah. Na vile vile ni haramu kula wale wanyama ambao walioletwa na wanyama waliofundishwa kwenda kuwinda. Nilisema siku ile, nilisema kwa kichwani, ni kwa hii aya sijaiona sawa sawa. Nikaiona hii aya sawa sawa, funua hiyo hiyo sura ya 5 aya ya 4. Anasema yasalunaka ya Muhammad sallam, mtume wanakuuliza madha uhilla lahum, wamehalalishiwa nini Waislamu? Kul, sema uhilla lakum twayibat, wamehalalishiwa kula vilivyo vizuri vyenye rutuba mwilini mwao. Wama lamtum min jawarihi lmukalibin tualimunahunna mimma alamakumullah, na mmehalalishiwa kula vile vilivyowindwa na wanyama wenu waliofundishwa kwa ilmu waliopewa na Mwenyezi Mungu, na ndege pia waliopewa na elimu na Mwenyezi Mungu. Vile vitu vimehalalishiwa kula vikiwindwa na wanyama hao mliowafundisha na wakaelimika. Yaani unakuwa na mbwa pale nyumbani, umempa ilmu, umemuelewesha, mbwa ameelewa vizuri, unaweza ukamtuma akaenda kuwinda. Bismillahir Rahmanir Rahim, mbwa akaondoka, mbwa aliyejaribiwa. Ukasema labda kweli inawezekana kweli. Kweli umepita alisema bwana, ambao usiolijua ukilijua sema ala, kumbe ndivyo hivyo, usishangae. Yawezekana kwa sasa ikawa ngumu, lakini kwa kipindi kile mambo haya yalifanyika. Ndio maana leo mbwa anatumika kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Ukienda viwanja vya ndege unakuta mbwa wanafanya kazi zaidi anavyofanya kazi mwanadamu. Sasa kama mbwa ameweza kugundua madawa ya kulevya, mbwa ameweza kugundua mhalifu kwa harufu yake, na yule mbwa akituma kufanya kazi fulani atakwenda atafanya ile kazi. Kama mbwa anatumwa barua apeleke kwa afande fulani, mbwa anafikisha ile barua kwa afande fulani, barua inaandikwa, majibu mbwa anapewa, anarudisha kwa aliyemtuma. Huyo mbwa akituma anafanya kazi, kwa nini asifanye kazi? Kwa kuwa hujui unasema kwa inawezekana. Lakini wale walimu wa mbwa wale wa kiafande wanajua, na watu waenda wanasomesha kabisa, anakuwa na taaluma hiyo na mambo yale yanafanyika. Kwa hiyo Allah mtukufu anasema kwenye hii sura ya 4, sura ya 5 aya ya 4 kwamba huyu mbwa kama yupo akaenda akafundishwa namna hii, basi akapata mnyama akaleta akiwa hai utamchinja, lakini kama
Ni mada ambayo inatupa elimu kubwa juu ya uhalali wa vitu ambavyo natakiwa tuvile. Namuomba Allah mbariki shekhe kwa mada yake, na mimi kuna baadhi ya vitu nitavichukua tu kwa faida pia. Aya inaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, hurrimat alaykum almaytatu, kwamba mmeharamishiwa kula maiti, yani vitu vilivyokufa. Vitu vilivyokufa ina maana kile kitu kimekufa akijachinjwa na damu. Wale watu mufasiruna wa Qur'an wamesema kitu ambacho akikuchinjwa damu inavujia ndani, na damu ndio ina maradhi mengi, na ndio Allah kaisema tusiile, yani damu ni haramu kuila ikiwa nje, kwa maana kwa kuwa kile kichinjwa akikuchinjwa damu imevujia ndani. Kwa hiyo kila alivyoviharamisha Allah vina madhara, damu ina madhara. Ndio maana kitu kilichokufa bila kuchinjwa kimekuwa ni haramu. Na yule na mnyama aliyekabwa kama Sheikh alivyosema kwenye aya, mnyama aliyekabwa na mtu kakaba mpaka kafa, yule pia atakiwa kuliwa kwa sababu damu imevujia mwilini. Ndio Allah anasema, na utaona katika aya hii ndani yake imo aya ambayo mufasiruna wamesema ndiyo imekuwa aya ya mwisho kushuka. Anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Imo ndani ya aya hii, aya ya 3 katika sura ya 5. Imo kimo kipande cha aya. Naona Sheikh kulingana na muda ameona akiacha akimbilie vitu muhimu kulingana na, lakini unaona kwamba hizi sheria hizi zimekuwa mwisho mwisho. Allah anamwambia Mtume sallallahu Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam din. Siku ya leo nimeikamilisha dini yenu na nimetimiza neema zangu kwenu na nimeridhia kuwa al-Islam ndio dini ya kweli. Ni maneno ya mwisho mwisho Mtume salama anaaga na kuchukua muda akawa amefariki. Kwa hiyo aya inayofuata mbele, yasaluna kamadha uhila lahum, wanakuuliza ni kipi halali kwenu mtakiwa mle. Allah anajibu tena anamwambia uhila lakum tayyiba, mmehalalishiwa vitu vizuri. Yaani sisi Waislamu tumehalalishiwa tule vitu vizuri, na sio Waislamu tu, wanadamu kwa ujumla. Allah anasema katika sura Isra, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila, kwamba kwa hakika tumemtukuza mwanadamu, wa hamalnahum fil barri wal bahri, tumemuinua katika ardhi na baharini. Yani anamiliki vilivyoko ardhini mwanadamu na anamiliki vilivyoko majini. Warazaqnahum min at-tayyibat, tumemruzuku huyu mwanadamu ale vitu vizuri vizuri ambavyo Allah kaviainisha sasa katika aya alizosema Shekhe vyote. Kwa hiyo sisi wafaddalnahum, kisha anasema na tumemtukuza mwanadamu ala kathirin, juu ya viumbe vingi, mimman khalaqna tafdhila, kwa vile tulivyoviumba kwa tafdhila. Kwa hiyo unaona kumbe wanadamu Allah katuchagulia vitu vya kula. Ukienda tofauti sasa ukala vitu ambavyo Allah ameviharamisha, ndio madhara yatakukuta. Ndio Allah, ndio Sheikh amesema katika hiyo taijibati, katika vitu vizuri, ina maana uachane sasa na vitu vibaya vyote. Sigara ina madhara. Kwa mfano, ukivuta sigara mapafu yatakufa. Wavuta sigara wote nawaambieni, hamwezi kusurvive. Yaani huwezi kufikisha miaka 70 ukiwa salama. Lazima utaona tu kuna matatizo yanaanza kukufuata ya mapafu. Sigara ni mkumbo wote wa vitu vile dukhani, vitu vya moshi vyote, bangi. Sawa? Yani mkururo wa vitu vyote vile ambavyo vinavuta vuta, vitu vya kuvuta vuta, moshi moshi, madhara yake huwa ni baadaye kabisa. Ndio utaona sasa unaenda kwa daktari anakupima, anasema mapafu haya hayafai kabisa, wala hii tiba haiwezekani kabisa, nenda nyumbani. Ndio hapo mtu anajuta kweli, analia na kusaga meno. Kwa hiyo Allah atuongoze kupitia mada ya shekhe, tuchague tule vitu vizuri vizuri kama yeye alivyopendelea tuvie. Tuseme inshallah. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.